Hakika Mungu mwema, naendelea vizuri. Asante sana. Ah, habari za jioni ndugu zangu wote. Sawa, asante. Haya, kwanza nafikiri nimshukuru Mungu kwa kutuwezesha kufika mpaka muda kama huu, na hakika tukiwa tunaendelea vizuri baadhi yetu na wengine tukiwa hata kama tuna changamoto, lakini ni haki tumshukuru Mungu kwa yote. Mi niende tu kwenye mada ambayo imenileta leo hapa kwamba safari yangu ya kupona kisukari au toka nimepata sukari mpaka hivi leo. Sukari niligunduliwa mwaka jana, ilikuwa tarehe 8 mwezi wa 10 2024. Nilikwenda hospitali kwa ajili tu ya kupata yani ni kuangalia afya yangu kwa ujumla, ijapokuwa kulikuwa na dalili ambazo zilinisababisha kunipeleka kufanya hivyo, kwa sababu kulikuwa na dalili mojawapo kwamba ulionekana mwili wangu kwanza, yani mwili ulipungua haraka, lakini lile mi nilijua kwamba kuna kinywaji kimoja nilitumia kwa siku hizo hizo, nikajua ni kinywaji kile ndio kimenisababishia kwamba labda nilikunywa whisky ambayo nilichanganya na soda. Nikajua na mimi ilikuwa sio matumizi yangu kwa vinywaji hivyo siku zote, kwa sababu kinywaji ambacho nilikuwa nakunywa aina fulani ya bia, lakini siku hizo haikuwepo kwa sababu ni sehemu ya site huko kinywaji vikifika vinaweza vikawa vinapotea dakika moja. Kwa hiyo nikatamani pombe, nikaenda kunywa hiyo whisky nikachanganya na soda. Baadaye wakati wa kwenda kulala sasa, nikapata kama kizunguzungu hivi kiasi kwamba nikakosa hata kitanda, nikadondoka kukaa chini. Na siku zilivyofuata hapo nikakuta kama vile ni sababu nilikuwa na ni kidogo na kitambi kidogo, nilikuwa na kilo nyingi, kama nilikuwa na kilo kama 92 kwa nyakati hizo. Nikakuta kama kimepungua, nikajisemesha kimoyomoyo, nikasema yes, kumbe haka kale ka whisky nilikokunywa kamenisaidia sana kuweza kufanya nipunguze kitambi. Lakini kwa kadri siku zilizoenda, na baadhi ya watu wakasema, ah, ase wewe mzee, mbona unaonekana ngozi yako haiko sawa na kama unapauka hivi. Yani ile vikanisukuma nikasema, ah, kwa kuwa ni mwishoni mwa mwaka, unakaribia mwishoni mwa mwaka, na tamaduni zetu huwa tunacheki afya kila mwishoni mwa mwaka kulingana na kampuni inapofanya, ikabidi niende. Nikafika hospitali nikawaambia, jamani, nimekuja kufanya vipimo vya afya kwa ujumla. Baada ya kupita katika vipimo vyote, majibu yalivyokuja, wale madaktari wakaniambia, bana, inaonekana vipimo vyako vingi viko sawa, isipokuwa kuna tatizo moja hapa. Ili tatizo nalijua, nikaambia
Hatumsikii Fabian, amepotea.
dozi. Wakajadiliana baadaye, baada ya muda wakasema hapana, pia hii dozi pia haiwezekani, tunabidi tumpe dozi nyingine. Mjadala wao ukanistua sana, nikaona ina maana mimi nimeathirika kiasi kikubwa sana. Baada ya hapo nikasema sawa, vyovyote nipeni. Wakanipa, nikaondoka na zile dawa mpaka nyumbani, nimekaa nazo kama siku mbili. Halo, nimekaa nazo kama okay, kama nimekaa nazo kama siku mbili tatu hivi.
Nikijitafakari, hivi hii inawezekana? Ndio. Baadaye nikabidi nianze kuuliza kwa watu, jamani, mimi nimeambiwa hiki na hiki na hiki. Mwisho wa siku nikamuuliza, kuna jamaa yangu mmoja nilisoma naye shule, ni daktari, nikamwambia bana, nimefanyiwa diagnosis, nimepatikana na sukari iko zaidi ya 20.5. Akaniambia bana, hebu jaribu usinywe dawa, jaribu kesho, kesho tatu cheki una hali gani katika dispensary zingine. Siku ya pili yake nimeenda kucheki nikakuta sukari iko 19. Baada ya siku nyingine 18, baadaye ikabaki 17. Akaniambia bana, wewe anza kumeza hizo dawa kwa sababu hauna namna. Nikaanza kumeza. Sasa baadaye wakati naelekeza familia yangu na kwa ndugu na jamaa, akanambia, nikakutana na kuna mdogo wangu wa kike akasema, bana, ngoja nikukutanishe na mtu mmoja yuko kwenye group moja hivi ambalo nafikiri ni wanapata msaada wa kutosha. Akaniunganisha kwa dada mmoja anaitwa Victoria. Victoria yuko kwenye nafikiri kwenye 7 Day Challenge yupo. Victoria nani sijui ana jina la pili nimelisahau. Victoria amenipigia simu mara mbili, message na kila kitu bana, nani tuma linki kitu gani hicho. Baadaye nikasema sawa, siku akanitumia pia namba ya Daktari Masudi. Siku nikampigia na nikamweleza concern yangu, akasema sawa. Toka hapo nikabidi aweze akaanza kunisimamia, akaanza kunielekeza, na kwa sababu kule hospitali nilipokuwa nimetoka, maelekezo ya awali yalikuwa ni kwamba bana, sasa wewe vyakula miko yake hiki ni hii na hii na hii, ambapo kule nakumbuka niliambiwa kwamba ugali, hamna chakula cha kuacha, kila chakula kula kidogo, isipokuwa katika chakula nusu ya sahani yako kuwepo na ni mboga za majani, hivyo vingine vingine viwe kidogo kidogo, na hasa kama ni kaugali kawe basi angalau usawa ngumi yako, wali kidogo sana, na ndizi kama ni ndizi, kula ndizi zile ambazo ni bado ni changa changa. Sawa. Baada ya kukutana na Daktari Masudi akaniambia, bana, sasa ni kweli, lakini kwetu sisi tuna miko yetu. Akanipa miko kwamba sisi miko tunachukulia kwamba hivyo vitu ulivyoambiwa wewe vingi hatuvihitaji utumie kama kweli unataka kuwa na sisi. Nikamwambia ni sawa, kwa sababu nia na lengo langu mimi ni kupona, na hata hivyo nilikuwa sina ujuzi wala sina uelewa wowote na juu ya sukari. Basi nikaenda na mwendo huo na Daktari Masudi na watu wengine katika grupu ambalo alijoin. Nikaanza kusikiliza, nikiwaambia, nikipeleka hiki wanasema hichi umekosea, unatakia hiki, unatakia hivi. Basi nikawa najifunza kwa uwezo na kwa bidii kidogo. Ijapokuwa sasa kulikuwa na changamoto kwa sababu nilikuwa niko site ambapo yani umbali wa kusema unaweza ukapata hivi vitu ambavyo vilikuwa vinatakiwa niwe na vitumia siku hadi siku ni zaidi ya kilomita 100 kutoka niliko site. Kwa hiyo baadaye nikarudi kwa Masudi akasema sawa, cha kufanya wewe sasa kama unaenda huko, cha kufanya jibebeshe vitu ambavyo unajua kwamba vitakusaidia. Kwa mfano kabechi, beba vitunguu vyako, beba nyanya, maparachichi japokuwa yataharibika kwa muda, lakini yabebe. Hivyo vitu vitakusaidia unapokuwa umetindikiwa, unapokuta kile chakula ambacho kimetayarishwa kule hakiko sawa na jinsi unavyo mahitaji yako. Na kweli sehemu ile ambayo mahitaji nilikuwa ni kupata chakula kulingana na mahitaji ya ugonjwa niliokuwa nayo ilikuwa ni ngumu, kwa sababu kwanza ni chakula ni cha jumuiya, kwamba muda huu ni wa kula, watu wote kula, muda huu ni wa chai, watu wote ni chai. Hakuna cha kusema kwamba kutakuwa na special diet. Nikaenda navyo hivyo, lakini baadaye japokuwa changamoto zilikuwa zinazidi kuwa kubwa, Lakini nilijitahidi kwa kadri nilivyoweza. Baada ya muda akaniambia sasa inabidi uanze kupunguza dawa. Nakumbuka akaniambia nipunguze dawa. Kuna dawa nilikuwa nakunywa dawa za aina kama mbili. Kuna Gema 1, kuna nyingine ilikuwa inaitwa sijui nini, Kiplima nini, sijui, sikumbuki jina lake vizuri. Akaniambia hiyo iache hiyo, hii nyingine endelea nayo. Baadaye akaniambia punguza hiyo nyingine, unywe mara moja. Baada ya kuona kwamba sukari sasa imefika iko kwenye inacheza kwenye 5, akasema sasa wewe unastahili kupata kirutubisho. Bahati nzuri kukawa na ofa ya kirutubisho, nikaomba, nikatuma hela, nikapewa kirutubisho. Nikaanza kutumia kirutubisho ile awamu ya kwanza, nikaenda vizuri. Baadaye akaniambia sasa na hiyo dawa nyingine uiache. Nilivyoacha na ile dawa nyingine, naendelea na kirutubisho na diet. Baadaye ile sukari kapanda juu tena, nikarudi ikaenda kwenye 6 huko 7 kwenda 7 huko ngapi. Nikamwambia, akaambia hiyo hiyo wala usiwe na wasiwasi kwa sababu hiyo ni sukari ambayo iko mwilini mwako. Kwa hiyo sasa inatoka ili iweze kutumika. Kwa hiyo ile resistance ambayo ilikuwa inazuia kwamba ile insulin isiende kuchukua kule, kwa hiyo inaanza kufanya kazi juu ya damu yako. Nikashukuru, na kweli nilivyoendelea na kujiamini ikashuka, ikaendelea kuwa 5 5 5. Tukafika sehemu akaniambia sasa bana, hii sasa bado unatakiwa sasa ufike kwenye 4. Au ule milo miwili. Nilikuwa nakula milo mitatu kwanza. Akasema badilisha, kula milo miwili. Yaani uwe nafunga masaa 16. Mwanzoni iliniletea shida, lakini nikaenda nayo, baadaye nikazoea, nikawa ni safi kabisa. Ijapokuwa sasa nilikuja nikakata weight kiasi cha kutosha, kiasi kutoka kilo 90 80 na ngapi ambazo baada ya kupungua ile mara ya kwanza 88, nikapungua karibia kilo 20. Nikamweleza daktari, bwana, hii hali mbona imekuwa nimepungua sana. Akanambia inawezekana hiyo ndo iliyokuwa ndo uzito halisi uliokuwa nao wewe kuliko unavyofikiri kwamba ulivyokuwa ndo unafikiri ni sahihi. Akaambia nenda kapime ile body index. Nikaenda kupima, nikacheki, baadaye tena kule wakaniambia bado unatakiwa tena uzidi kupungua. Nikasema sasa hii hatari. Nikajitahidi. Baadaye akasema sasa inabidi kutoka 5 turudi tusome 4, angalau 4.8 kuja chini. Nilijitahidi kwa kadri nilivyoweza. Baadaye nikabidi ni sasa nianze kukula mlo mmoja. Nilipokuja kula mlo mmoja, hali pale nilibadilika sana. Nilikonda sana. Sasa na familia sasa baba au mama sasa, we baba, sasa hii utakuwaje? Mbona umekuwa umedhoofu, umekonda sana? Lakini kaambia mimi sawa, pamoja na nakonda, lakini sisikii saa hizi vitu ambavyo vilikuwa vinanichosha kama uchovu ule mkubwa uliokuwa unanisumbua, ganzi ganzi, naona hazipo. Nahisi ni hivyo, lakini sasa itakuwa hivi mpaka lini? Nikaambia mpaka itakapokuwa inaeleweka kwamba niko na hali gani. Baadaye wakanivumilia na wakaelewa, na bahati nzuri mama naye akabidi aanze kujoin ninachokula mimi na yeye anakula. Kikawa vimenogea katika familia. Lakini nikirudi mjini nakuwa nafuu, lakini ninaporudi kule kijijini ambako kuna niko site ndo napata shida. Naweza nikakaa na chakula ndani ya wiki, wiki moja, wiki mbili kimeisha, inabidi nihangaike tena kutoka na kutoka kule sehemu nilikokuwa ni kibali, vibali maalum lazima ndio utoke. Lakini na kila siku huwezi kuacha kazi. Lakini changamoto nilizokuwa nimepata wakati ile nimeanza dawa zile za hospitali, kama siku kama 10 na ngapi hivi, wiki mbili vitatu, macho yakawa hayaoni. Nilikuwa siwezi kusoma message yoyote kwenye simu wala kwenye kompyuta.
Nikabidi nitoke kule, nikarudi hospitali, nikamwambia jamani, nyinyi sasa mnaua macho yangu. Akaambia sawa, inawezekana ni reaction tu ya dawa, lakini au sukari ilikuwa inataka kukimbilia kwenye macho. Lakini baada ya kuendelea na hizi taratibu ambazo nilikuwa natakiwa kula vyakula ambavyo havina glycemic kubwa, glycemic index kubwa, uono wa macho karudi vizuri kabisa mpaka sasa. Na miwani ni kwa sababu nilipewa miwani nikairusha huko, kwa mpaka leo miwani siitumii tena. Baada ya hapo ni mwezi wa tatu ikabidi nirudi tena nikacheki kipimo cha HbA1c. Ile kucheki ile nikakuta kilikuwa kinasoma, ilikuwa inasoma ngapi pale? Ilikuwa inasoma 6.53. Nikarudi kwa Dr. Masudi nikamwambia haya bana, nimeenda kupima hiki. Akaambia haya, bado una mwendo wa kufanyaje kurekebisha, inabidi kushuka mpaka sehemu fulani, tutakwambia iko sawa. Ijapokuwa nilishindwa ku maintain ile 4.8 kushuka chini mpaka 4 kuja kwenye 4 kamili, japo kilikuwa na vali, lakini sukari ilikuwa inacheza 4.8 5 5 point mpaka 5.5 ilicheza sana hapo. Baadaye daktari akanipa moyo akasema, ina maana hiyo sukari yako hapo imeshafika mahali ambapo imetulia. Kwa hiyo sasa kinachotakiwa sasa utabidi kuongezea baada ya kirutubisho hiki, kuna kirutubisho kingine tutakupatia. Nikamwambia sawa. Anasema kile cha kwanza ilikuwa ni kwa ajili ya kutoa resistance, insulin resistance, lakini hiki cha pili sasa ni kwa ajili ya tiba ya kutibu ile nani insulin, ile kongosho. Nikamwambia vema, nikatumia nikamaliza. Baada ya muda nikaenda mwezi wa sita, nikabidi niende tena kufanya kupima tena. Nikaenda kupima tarehe 30 mwezi wa sita, nikapata majibu ya 4.6%, kile kipimo kikubwa. Nikarudi nikiwa na furaha sana, familia yangu yote mpaka ilijua baba sasa amefurahi kwa kuwa naona anaelekea vizuri, hasa baada ya kumwambia daktari hali hii imekuwa hivi. Ukabaki sasa changamoto ikarudi kwenye pressure. Pressure ile ikawa inashuka, inacheza 90 mpaka 80 na ngapi kushuka chini. Ikarudi pia kwa nani na madaktari, nafikiri waliokuwepo madaktari, baada ya kuelezea ile na madaktari mchango wao, wakasema hiyo inawezekana tu kwamba kwa sababu haiendi chini sana, haiendi juu sana, ni sehemu kawaida, kwa sababu kutokana na vyakula unavyokula, lakini iko siku itakaa sawa. Na kweli nikajipa moyo, na kweli balance yake karudi. Sasa hivi una pressure inakwenda inakuta 90 mpaka 100, 100 na ngapi, kwa hasa hasa ya juu ndio ilikuwa inashuka, ile ya katikati ile ilikuwa inaenda angalau inakaa vizuri, haishuki sana. Lakini Mungu alivyo ni mwema, nilienda jana tarehe 28 mwezi wa saba kupima tena kipimo cha, nilienda hospitali nyingine, nilibadili hospitali kupima hicho kipimo cha HbA1c, nikapata 4.8%. Hakika hii ilikuwa ni mchaka mchaka ambao ulikuwa una kupanda na kushuka, kwa sababu katika hali niliyokuwa napita nayo kuna vitu vingi vimeibuka vingi sana, changamoto nyingi sana. Kwanza ile kuambiwa kukubaliana na namna, kwa sababu unajua ukiwa na tatizo hili watu wengi wanakuja, kila mmoja anaeleza namna anavyoweza kukusaidia. Hakunaga hata mmoja ambaye mimi nimewahi kumueleza kwamba nina tatizo hili asinipe suluhisho la kusema bana, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Hakika nafikiri tu ni Mungu aliyeniwezesha kupata yule ndugu yangu kuniunganisha na huyu daktari na hili kundi, kwa sababu limenijenga sana.
Kwa sababu katika changamoto hizo kuna vitu vingi, ukiacha changamoto za kifamilia, mambo yamekuwa mengi, stress zikaongezeka, lakini kwa moyo mzuri wa daktari walinisaidia kwa namna ya kuenenda, japokuwa mara nyingi nilikuwa stress zikinipanda mimi zikinishika, muda mwingi nilikuwa natembea hata kama ni usiku wa manane, nikihisi kwamba ni stress nimekuwa stressed, mimi ni kutembea mwanzo mwisho, siwezi kukaa. Lakini pia kulitokea mpaka matapeli, kwa sababu katika familia yangu kuna mpaka mtu mmoja ametapeliwa karibia milioni 2 kwa sababu ya kuambia kwamba yani imehusishwa sasa na mambo ya kishirikina, kwamba watu wanaona kifo changu mbele na tarehe ya kufa kwangu imeandikwa, wanaona umauti wangu. Familia pasipo kunishirikisha, wengine wakaingia imani ndogo, wakaenda kuanza kuhangaika na watu hawa bila hata mimi kunishirikisha. Kuja kujua wameshapoteza karibia milioni 2. Kiacha hivyo, yani mambo ya mengi, familia pia wengine unakuta jamii waliokuwa na kufahamu kabla, unanyoshoa kidole kwamba na huyu mtu sasa hivi ni mwathirika. Hilo na mimi nilikubaliana nalo kwa kuwa mwili wangu umeenda umeisha, nikasema potelea mbali, kwa sababu ninachokifanya nakijua mimi. Ni kweli mtu aliyeniona kabla na akaniona, wengine wakiniona wanalia, imekuwaje? Na hasa pengine kutokana na janga lenyewe la sukari ambalo watu wengi tumeaminishwa kwamba ukishapata hilo janga huponi, yani mwisho wako ni mauti tu. Ya, kwa sasa maajabu mengine yametokea duniani baada ya kuona mimi leo niko hivi. Nikiwaambia watu kwamba jamani, mimi niko hivi, hawaamini, hawaelewi. Lakini ndio.